Licha ya ufichuzi wa mateso ambayo Wakenya wanapitia mikononi mwa waajiri wao nchini Saudi Arabia, ubalozi wa nchi hiyo humu nchini umeibuka kujitetea ukidai kuwa haujawahi kupokea malalamishi yoyote kutoka kwa serikali au hata waathiriwa wenyewe. Hii ni licha ya madai ya waziri wa masuala ya kigeni Moses Wetangula kuwa serikali ya Kenya inafanya mazungumzo na serikali yao kutafuta suluhu.
Wizara yangu ya immigration na ya labor wako na mazungumzo inaendelea pamoja na ubalozi wa Saudi Arabia.
It's not true sometimes because such this complaint, we didn't receive anything about it in the embassy.
Haya yakijiri siku moja tu baada ya makala ya Mchumo wa Kibepari yaliyoelezea kwa kina mateso na lalama za Wakenya na upungufu wa serikali katika kutatua swala hili, ambapo Wakenya wengi wamefanywa watumwa nchini Saudi Arabia. Afisa katika ubalozi wa Saudia nchini Kenya Ibrahim Al-Banburi akisema kwamba serikali yake itaanzisha uchunguzi.
The rules in Saudi Arabia cannot accept that. As I told you, we have a more than 8 million foreigners.
Waziri wa masuala ya kigeni Moses Wetangula anaiondolea lawama wizara yake akidai kuwa wizara ya leba ndio iliyozembea katika kuhakikisha kwamba ni mawakala waliosajiliwa pekee wanaohudumu.
Sisi ni serikali na serikali iko ile inaitwa collective responsibility, lakini kila wizara ina kazi yake.
Huku kamati ya bunge kuhusu ulinzi na masuala ya kigeni ikitarajiwa kutoa ripoti yake kuhusu suala hili, wizara ya leba imesalia kimya. Esther Kahumbi, KTN Leo.
Ama ule mtu akikataa, utakaa deportation for.